Malaika Israeli?
Ndio.
Mbona sijakuelewa mzee, unamaanisha nini?
Aha, usijali kama hujanielewa. Kwa habari zaidi, kama wewe hujaelewa, basi muulize Panjuani, atakuelewesha vizuri zaidi.
Mimi kaniambia hivyo tu. Sasa nikashinda kuelewa amemaanisha nini kusema vile. Kwani wewe na ule mzee mko vipi? Kaka Panju! We kaka Panju!
Munila.
Wewe ni nani?
Mimi ni Israeli niliyotumwa kuja kutoa roho yako. Kwa hiyo ningependa usali sala zako za mwisho.
We dada we, kuwa na heshima. Hivi una akili sawa kweli wewe?
Mimi nina akili nyingi hadi nyingine zinamwagika. Kwanza naona unanipotezea muda wangu. Wacha nifanye kazi niliyotumwa.
Kwa nimemkuta.
Salimia basi.
Sijaja hapa kusalimia, nauliza mkuu nimemkuta?
Hayupo, kuna tatizo gani?
Tatizo lipo, tena kubwa sana.
Unaweza ukaniambia?
Mwambie kaka yako. Narudia tena, mwambie kaka yako. Asije akaingia kwenye anga zangu. Naomba asije akacheza na familia yangu. Sitojali kama yeye ni mkuu au msaidizi.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor.
Kila biashara yenye faida haikosi hasara ndani yake. Bwana Panjuani, hilo ni trailer. Picha kamili linakuja.
Hivi profesa, unajua kama anapitia wakati mgumu?
Wakati mgumu ni sehemu ya kawaida katika maisha, na kila binadamu huwa anapitia hicho kipindi cha wakati mgumu. Na naweza nikasema Mungu tu anatokea wakati mgumu kwa ajili ya kutukumbusha, ili tunapopata tujue na kuweka pia. Mimi nakukumbusha tu, watafute wale majamaa uwape pesa yao, maana wakati mgumu unaweza kuongezeka zaidi ya hapo.
Nimebahatika kuonana nao, ila sikuwa na 5,000. Nilikuwa na 2,200. Niliwakabidhi, walikataa kata kata.
Wao walikupa wewe shilingi ngapi?
5,000.
Mfano wewe umempa mtu 5,000 alafu anakuregeshea 2,200. Je, utakubali?
Siwezi kukubali.
Basi watafutie 5,000 yao waregeshee.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor.
Wacha niende kwa Sabrina, maana mambo yashakuwa magumu.
Aha, kwa hiyo mpaka tukutane njiani ndio unaniambia. Kwa maana kwamba tusingekutana nisingelijua.
Lakini baba, nimekwambia wewe ukiwa kama vile ni mwanao. Eh? Alafu mume wangu ametoka nyumbani hakunywa hata chai wala hakuaga anaenda wapi. Au kukwambia babangu imekuwa ni kosa?
Sijasema kwamba ni kosa. Kuniambia sio kosa. Kosa ni kupotea step kumwambia ambaye hakupaswa aambiwe. Namaanisha kwamba kuambia sio mimi. Hiyo ni habari ambayo ungeifikisha katika media zote, ziko nyingi sana duniani. Kuna Wasafi, kuna BBC, kuna TBC, kuna KBC, kuna sijui Lubumbashi nini, kuna hao ndio ungewapelekea, sio mimi. Au vinginevyo, kuna nyumba za ibada, misikitini, makanisani, au hata kwa wapagani ukipenda. Au lingine, ungeweza hata ukachapisha vibao ukabandika njiani, imeandikwa missing, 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 missing. Au zaidi, kwa msaada wa karibu sana, chukua kijigaloni chako na kijigongo, pita njiani ukipiga, nimepoteza mume wangu. Basi huyu anayemjua atakuonyesha kwamba ni upi. Sio kwangu pa kuniambia hilo.
Ila tambua, hata wewe yule ni mwanao, tena ni mwanao wa damu, unapaswa kuwa na uchungu. Hivyo unavyofanya baba unakosea.
Kwa hiyo mtu ambaye nimemzaa akakua, leo hii ndio unanifundisha. Amekuja kwako akiwa amechoka, leo hii ndio unanifundisha kumuonea uchungu. Uchungu niliupata miaka ile nikimtafuta tumboni mwa mama yake, sio huu unanifundisha leo. Sawa eh? Alafu kama ni swala la uchungu, muonee wewe ambaye mnafugana ndani, sio mimi. We mama, kuwa makini, naomba tuheshimiane. Dada. Madheza kutwa.
Safi, vipi hali kaka? Kwema za huko?
Zuri zuri.
Hivi viungo vilivyo vizuri. Ese tutajilamba mpaka vidole.
Usipende kuongea vitu nusu nusu. Maana unaposema tutajilamba vidole, unamaanisha kwamba vidole vya mikono. Kwa viungo hivi sio vidole vya mikono tu. Tunaweza tukajilamba mpaka vidole vya miguu.
Alafu kaka, kijana wako alikuja hapa.
Kijana wangu yupi? Sabrina au?
Na wewe Sabrina, Panjuani.
Panjuani alikuja hapa. Haya, akasemaje?
Tena alikuja kwa jazba. Anasema kaa mbali na familia yake.
Mimi nikae mbali na familia yake, si ndio? Yeye anakuwa karibu na familia za wenzie. Pilau ikiandaliwa anakula na wakati mwingine hata anaililia. Lakini leo hii kwa kuwa ni zamu yake, tukae mbali na familia yake. Hakuna kitu kama hicho.
Yes, hayo ndo maneno sasa kaka. Lazima tusimame imara. Bila ya hivyo wale watoto watatupanda kichwani malololo.
Dada bwana, ushakuwa kisasa sasa hivi. Oh, malololo. Ushakuwa Mario, si ndio? Eti mtu wa catalog. Sasa yote kwa yote, hivyo viungo kama unavyoviona, nakuamini kwa upishi. Nataka jioni nihakikishe kabisa kwamba pilau limeungika linalika kwa nguvu.
Umefuata nini hapa?
Nimekubali kuungana na wewe ili tumuue mkuu, lakini kwa sharti moja.
Ni sharti lipi hilo?
Sitaki familia yangu iguswe, maana naipenda sana.
Oh, kumbe una familia. Wewe si ulisema wewe ni mkimbizi? Sasa hiyo familia umeitoa wapi?
Haina haja ya kushangaa, kwa sababu mimi ni kama wewe. Umesema una ndugu, kumbe umeficha.
Hizo taarifa umetoa wapi?
Naomba niondoke.
Sabrina, huyo uko naye vipi?
Shemeji.
Oh, shemeji huyo.
Imekuwa kama bahati kukutana naye shemeji yangu, maana huu mguu ulikuwa wa kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu eh? Halafu shemeji, siku zile uliniambia utarudi kwa niaba mimi nije niongee na JK. Lakini cha ajabu nikaona G haukutokea.
Ni kweli nilibanwa na majukumu na ndio maana nikashindwa kutokea, lakini vile vile nimekuja kwa ajili ya huyo huyo mumeo. Nimewasiliana naye, ameniambia ana shida shilingi 30,000 na hapa mimi nimejipiga piga na shilingi 15,000 hii tu shemeji yangu. Umeona hii? Nilikuwa nakuja kwako kwa ajili ya kutaka kuongezea imradi tuweze kumtumia yule bwana.
Naomba niongee naye.
Sasa shemeji yangu, hapa nilipo mimi nimetembea na simu ndogo, simu kubwa nimeacha nyumbani. Nadhani tungefanya kwanza jukumu la kumtumia hii pesa. Baada ya kumtumia nitarudi, nitakupa simu utazungumza naye.
Sawa shem, lakini usije ukaniangusha kama siku ile. Na kingine shemeji yangu, mimi hapa sijatembea na hela. Kwa hiyo labda twende nyumbani ili nikakupe.
Basi sawa, twende tukachukue. Kingine tusichoke kumsaidia huyu ndugu yetu. Kwa maana hatujui huko aliko na changamoto gani.
Ni kweli. Pia nashukuru sana mume wangu kuwa na rafiki kama wewe. Maana ingekuwa mwingine asingeweza kujitoa kama unavyojitoa kwake. Hizi purukushani nyumbani, sijui nenda rudi, asingeweza kabisa.
Sasa shemeji, hapa ndo tunajua nini maana ya ubinadamu. Leo kwako, kesho kwangu.
Basi sawa shemeji. Haya, twende tuwahi. Samahani shemeji yangu kwa kucheleweshea, lakini maana unajua sisi wengine hela tunaweka kwenye vibubu. Kwa hiyo mpaka uvunje muda nao unakuwa umeenda.
Haina shida shemeji yangu. Sasa wacha mimi nikamtumie. Nadhani jioni nitarudi nitakuletea simu ili uweze kuzungumza naye. Najua utakuwa umemmisi sana mumeo shemeji.
Basi sawa, hamna shida shemeji yangu.
Sawa shemeji, asante sana.
Amis Kamanda, iko unachokifanya kitakuja kuugharimu. Take care.
Ninachokifanya kipi hicho? Alafu wewe mzee, sikia nikwambie. Kama umetumwa hapa kwangu mimi ni pazito. Mimi kwetu nimeaga. Wewe miguu meusi jua kali lote hilo tembea na miguu meusi huko peku peku. Kisa nini? Ungekuwa mtoto wa kike, labda umeolewa, tungesema labda uko eda, mumeo amefariki. Lakini wewe mtoto wa kiume na eda wapi na wapi? Sikia nikwambie. Potea. Potea mshamba wewe, nitakupiga mjiwe, potea.
Baby. Samahani kidogo kuchelewa. Si unajua ATM zenyewe hapa ziko mbali kweli kweli.
Usijali baby, maana ni wajibu wangu kukusubiri.
Baby. Ina maana muda wote una kinywaji kile kile? Mimi nikajua labda nitakuta meza imechafuka.
Wanaume nyinyi wa mjini hapa. Unasema unaenda ATM alafu haurudi. Ninunue vitu vyote nilipishe hapa, mimi sina hizo pesa.
Baby, ina maana bilionea kama mimi nikimbie vibili vidogo kama hivi? Ngoja basi nimwite waiter hapa tuchafue meza leo. Au semaje?
Aya, sawa.
Wezoa, umepajuaje hapa? Na umefuata nini?
Nimemfuata Munira, maana tangu jana alipoondoka nyumbani hajarudi, na alisema anakuja hapa kwako.
Ina maana Munira hajarudi nyumbani?
Hajarudi, na hao wote wamesafiri. Nilibaki mimi na yeye tu.
Basi wewe nyumbani. Niachie hili swala mimi nitalifuatilia.
Mbona mpaka mida hii Sabrina hajafika? Wakati yeye mwenyewe alitamka kabisa kwamba mapema atakuwa ameshawasili.
Watu wote hujawaalika, umemwalika Sabrina peke yake.
Nimemwalika Sabrina kwa sababu yeye amefanya kazi. Hao wengine wamefanya nini? Ukivuta historia ya nyuma, Winnie nilimteua na kumpa cheo kikubwa mpaka 400. Lakini alichokifanya, alivunja makubaliano mpaka imefikia hatua akaona kabisa kwamba kuliko afuate makubaliano afadhali ajitoe uhai. Yaani uhai wake aliona kwamba una thamani ya chini kuliko makubaliano yetu. Alifuatia 117. Muda wote aliokaa alichokifanya mimi sikukiona zaidi kuzunguka, Ni shahidi kutafuta tu wanawake mpaka hata mwenyewe ni shahidi, sitaki kusema mengi. Aliyefuatia 112 Abi, kibonge cha mtu, nikajua kwamba atafanya kazi. Zaidi ya Abi mnakubaliana vizuri, lakini ukimwagiza ni kama umemkanya, ulichomwagizia hata kifanya. Mwisho kabisa 102. Anakwenda huko amedhurika, akija anasema kwamba amedhuru. Kwa nini kwamba ni waliko wa kazi gani? Sasa basi, mnasemaje? Mnasemaje? Hata wewe bahati yako nzuri ndio uliyepika. Ungekuwa hujapika usingelamba pamoja na kuwa ni yangu.
Lakini wewe kaka, tambua wewe ndio mkuu, halafu wewe ndio kiongozi. Hivi unavyoweka matabaka inakuwaje?
Iwe matabaka, iwe matanini, mimi nimeamua hivyo kwamba Sabrina aje ale pilau. Kama nimekuuma sana, basi una uhuru. Maduka yapo, nenda kanunue mchele. Uje upike, ualike hao watoto wako mje mle. Zaidi ya hapo sina lingine.